Tumefanya mafunzo kwa wakulima wa mkoa wa Manyara pamoja na maafisa kilimo. Ni mafunzo ambayo yanaendeshwa na Taasisi ya Udhibiti wa Mbegu TOSCI. Sisi kama BIVAC tumeona kuna gepu kubwa sana kwenye mbegu bora, hasa kwenye mbegu ya maharage. Wakulima wakienda kwenye maduka ya pembejeo watakutana na mbegu za kila aina za mahindi, lakini hawakutani na mbegu za maharage. Kwa hiyo BIVAC, kwa sababu tunatengeneza bidhaa ambayo inahusiana na maharage, tunataka tutengeneze roadmap ya mbegu kwa mkulima na hasa mkulima mdogo.
Taasisi ya TEMDO leo tulikuwa tuna ugeni mafunzo ya wakulima ambayo yanaratibiwa na taasisi ya BIVAC. Mafunzo haya lengo lake kubwa lilikuwa ni kuwafundisha wakulima jinsi ya uandaaji wa mbegu bora za maharage lishe, na mafunzo haya yanafundishwa na wataalamu kutoka taasisi ya mbegu inaitwa TOSCI. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba wakulima wale wanapokwenda kulima maharage lishe yanalimwa katika ubora ambao unasababisha vile virutubisho vinaendelea kuwepo kuanzia shambani mpaka vinavyomfikia.
Na vile vile hawa wakulima ambao wanapata hizi mbegu, wanapata haya mafunzo kwa ajili ya kuzalisha mbegu za maharage na jamii nzima ya mikunde kwa lengo la kuboresha lishe nchini. Hawa wakulima wasiishie tu kwamba mradi utakapokamilika wasiache kuzalisha, bali waendelee, kwa sababu uhitaji wa mbegu bora ni mkubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu bado kuna ongezeko la watu ambao wanahitaji chakula. Na ukiangalia kwa mbegu ambazo wanaenda kuzalisha za maharage na jamii nzima ya mikunde kwa ajili ya kuboresha lishe, ni mbegu ambazo zinahitajika kwa wingi.
Changamoto ambazo wakulima wangu walikuwa wakikutana nazo katika mbegu ya maharage, yaani ni uelewa mdogo au kutokuwa na uelewa kabisa juu ya mbegu bora ya maharage.